Tanzania kupitia Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA inatarajia kuandaa na kuratibu Jukwaa la Ununuzi wa Umma la Afrika Mashariki litakalofanyika kuanzia Septemba 9 hadi 12 mwaka huu mkoani Arusha, huku mgeni rasmi akitarajiwa kuwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hayo yameelezwa leo jijini Dodoma na Mkurugenzi Mkuu wa PPRA Eliakim Maswi wakati akizungumza na waandishi wa habari kuhusiana na mkutano huo ambao utashirikisha washiriki 1000, ambapo ajenda kuhusu ununuzi wa umma eneo la Afrika Mashariki litajadiliwa.
Malengo ya jukwaa hili ni pamoja na kutoa fursa ya kushirikiana na kubadilishana uzoefu katika masuala ya ununuzi kwa nchi za Afrika Mashariki ili kuleta maendeleo endelevu ya sekta ya ununuzi wa umma na uchumi wetu kwa jumla. Hili ni tukio ambalo linawakutanisha pamoja na kuleta mwingiliano kwa wadau mbalimbali wa ununuzi wa umma na kutoa fursa kwa wadau kuwasilisha kero zao au changamoto zao na juhudi zao za kuboresha na kujenga mazingira rafiki ya ununuzi wa umma katika ukanda wa Afrika Mashariki.
Aidha, ameongeza kuwa kupitia jukwaa hilo pia watazzindua mfumo wa kielektroniki NeST ambao umeleta mabadiliko makubwa ikiwemo kuleta uwazi, uwajibikaji wa taasisi za umma.
Sisi kwetu ni milestone kwa sababu tuna nchi za Afrika Mashariki zote, lakini sisi tuna mfumo mzuri ambao tunaona unaleta tija. Ni vizuri ukazinduliwa na watu wengine ndani ya Afrika Mashariki wajifunze kutoka kwetu jinsi viongozi wetu wa Tanzania wanavyothamini uwazi lakini na uwajibikaji. Mfumo huu, mnakumbuka, taasisi zote zilianza kutumia Oktoba 1 mwaka jana baada ya waraka wa mlipaji mkuu wa serikali.
Jukwaa la Ununuzi wa Umma la Afrika Mashariki limekuwa likiendeshwa zaidi ya miaka 14 tangu lilipoanza mwaka 2008 nchini Uganda, ambapo kwa Tanzania hii ni mara ya 4 kuratibu na kuandaa jukwaa hilo. Nikiripoti kutoka Dodoma ni mimi Weru Mtaki wa Washindi Media.